Kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane wa 23 mnamo tarehe 11 Oktoba, ambayo Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani ulifunguliwa miaka 60 iliyopita, ambapo Baba Mtakatifu Francisko anatarajia kuongoza ibada ya misa takatifu katika Kanisa Kuu la Mtakatifu Petro saa 11 jioni, siku ambayo kanisa pia linakumbuka hotuba ya mwezi iliyotolewa jioni hiyo hiyo wakati Papa Roncalli, ambaye Papa Francisko mwenyewe alimtangaza kuwa mtakatifu mnamo mwaka 2014, alipotazama nje ya dirisha lake la ofisi. Katika ratiba ya maadhimisho ya kiliturujia iliyotangazwa na ofisi ya vyombo vya habari Vatikani inabainisha juu ya ziara ya 38 ya kitume ya kwenda nchini Kazakhstani kuanzia tarehe 13 hadi 15 Septemba 2022 katika kongamano la saba la viongozi wa dini za kiutamaduni ambalo limepangwa kufanyika mji mkuu wa Nur Sultan, ambapo ni tukio linalowaleta pamoja viongozi mbalimbali wa kidini kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Inafuatia tarehe 25 Septemba katika ziara ya kichungaji huko Matera nchini Italia kwa ajili ya kuhitimisha kongamano la 27 la Ekaristi kitaifa lenye kauli mbiu turudi kwenye ladha ya mkate, ambalo litafunguliwa katika mji wa Luka Alhamisi tarehe 22 Septemba. Katika mwezi wa Oktoba tarehe 9 inatazamiwa kufanyika misa ya kutangazwa kwa watakatifu saa 4:15 katika uwanja wa Mtakatifu Petro kwa wenye heri Giovanni Battista Scalabrini na Artemide Zatti. Wakati mnamo tarehe 11 Oktoba kutakuwa na maadhimisho ya miaka 60 ya kumbukumbu ya Mtaguso wa Pili wa Vatican, na hatimaye tarehe 2 Novemba katika kuwakumbuka marehemu wote kwenye altare ya kiti cha Mtakatifu Petro, misa takatifu ya kuwaombea marehemu makardinali na maaskofu walioaga dunia mwaka huu inatarajiwa kufanyika.